Mbona unachelewa mzee wangu? Unajua hizi biashara zinaenda na muda. Watu wengine wanaweza akawahi muda wote nimekaa hapa rafiki yangu amtokei.
Haya tunakuja. Ah, tunakuona, tumekuona, tumekuona.
Fanya haraka. Sawa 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 sawa. Unajua biashara bwana ni mapema. Unaweza ukahairisha hapa alafu mwisho wa siku leo naenda kula.
Kweli. Ah, midimbwi ya maji.
Karibuni bwana.
Asante.
Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Kama mzee wangu.
Baba.
Karibu sana, karibu sana.
Huyu ndio dalali?
Karibu sana, karibu jamani.
Asante. Mbona kama chupa ya chai?
Au mfuko wa simenti.
Sasa mbona kwenye biashara mnaleta tena matani?
Ah, sasa bila kutaniana ka biashara kananoga. Biashara sio vita bwana, biashara ni urafiki.
Hamna shida. Mzee wangu, ni wote mnataka au sijaelewa?
Sisi wawili ndo tunataka magari.
Sasa na huyu nani tena?
Huyu mwanangu mimi, yani kishanunua hiyo gari, nimwachie huyu bwana apeleke nyumbani, mimi niende dereva.
Kadereva. Aka kadereva.
Basi hilo limeisha. Sasa basi niwaambie wazee wangu. Unajua hizi kazi zetu zina changamoto nyingi sana, kuna usaliti mwingi sana. Sasa sipendi tuje tufike pale kwa ule bwana anayeuza haya magari mwanze, oh, mimi nina hii hapa, nataka tuende tulivyokubaliana. Mzee wangu, hatujaongea sana, niliongea na huyu hapa sana, lakini maelezo nadhani mmeyapata.
Na mimi sijaongea sana nawe, nimeongea na huyu sana. Kanielekeza kila kitu.
Basi hamna shida, magari mmepata, hata siku mkitaka na huyu kijana wenu yapo, ili mradi tu mzee wangu tusiangushane. Bei niliyoiongea iwe ile ile.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Mimi sitaki cha udalali sana. Mimi si mnajua, si nimeshafanya kazi na wewe mzee wangu.
Awe sana sana tu.
Kwa hiyo huyu anayeuza hayo magari ni ya kwake.
Hiyo sio kazi yako rafiki yangu. Yaani wewe kila kitu wewe unataka gari.
Sasa ni hivi, make sisi tuna vitu hivi viwili ambavyo wewe mwenyewe hujavisema kwamba unataka kesi au tukuingizie kwenye nani akaunti yako.
Nini mzee wangu? Mimi nadhani kwenye keshi siku hizi pia tuna kaulinzi hapa na pale, hatuwezi kuvamiwa. Na pia hata kama ni masuala ya benki, hamna shida mzee wangu.
Kweli eh? Bwana.
Hamna shida. Nyie kwani mmejiandaaje?
Asisi vyote vyote.
Vyovyote vile.
Yaani ukitaka mguu wa kushoto wa kushoto, wa kulia wa kulia.
Kulia. Hata kanzu tunapiga.
Mimi nimeona mifuko jatuna.
Hiyo sio kazi yako. Siku hizi mambo yote simu ndio benki.
Basi hamna shida.
Tunaweza tukalipa hata kwa dola.
Hamna shida, basi tuendeni. Angalieni maji bwana, msije mkachafua magari yetu bwana.
Haya haya. Bwana
Tuyaangalia au tuyakwepe?
Hebu myakwepe yani.
Kimalo.
Naam, naam, naam.
Niambie.
Poa poa, dili limetiki ndugu yangu.
Eh?
Yaani dili limetiki ni wewe sasa.
Kwanza saa ngapi hapo? Hapo unakuwa Mswahili Swahili Mchaga gani Mswahili rafiki yangu? Kwani tumeongea saa ngapi?
Saa 5. Sasa wewe mwenyewe umeona wazee ndugu yangu wanatembea
Saa 5:06 umesema saa 4:30. Acha mambo yako. Mimi napanga nguo naenda Kiruvi hapa ujue.
Sasa ndugu yangu tuache hii hela eti kisa unaenda Kirusi.
Waite basi fasta.
Hamna shida. Sasa usiwe na tamaa ndugu yangu.
Nani ana tamaa? Kwani mimi magari yangu haya? Mimi sina tamaa bwana.
Basi fanya hivi.
Wewe waite tumalize. Issue ya saa 4:30 unakuja saa 5:06 sijui.
Kila kitu kiko hey.
Uko tayari? Afadhali.
Hey, bwana.
Hodi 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 hodi.
Ah, kuu.
Mzee wangu.
Wadi.
Karibuni bwana.
Karibu, karibu.
Asante.
Mkuu, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi kabisa. Marhaba, mambo? Mkuu.
Habari bwana.
Salama kabisa. Karibuni bwana.
Asante.
Asante asante.
Bwana Mpoki, hao ni wageni wangu na pia wanaweza wakawa ni wageni wako. Hao ndo wanaotaka magari.
Wangapi sasa mbona hivi?
Huyu hapa anataka gari ya BMW, mzee wangu anataka Alphard kwa ajili ya familia yake, na huyu hapa ni kijana yake.
Ah. Ah. Sawa, sasa
Ndio.
mimi kwanza nitumie nafasi hii kuwasalimia kwa
Asante.
Sawa sawa.
jina la Jamhuri.
Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi endelee.
Na kazi inatakiwa ifanyeje?
Iendelee.
Iendelee.
Iendelee. Bwana, hapa mmefika.
Ndio.
Ndio.
Huyu ndio dalali ambaye familia yetu tunamtumia.
Ndio.
Mimi nataka niwe mwazi. Mimi sijawahi kumiliki gari umri huu. Hizi gari za blow. Yeye yuko kwenye migodi huko
Ndio.
Ah.
Geita. Sasa kaniachia niuze.
Ndio ndio.
Ehe.
Hii hapa anaitoa kwa sababu yeye sasa hivi kashapata cheo, anataka magari makubwa yale ma V8, ma Prado, kwa anaitoa hii. Na bei anayoitoa ndio maana nimemwambia huyu tusitangaze kwa watu, ni bei kama ya kutupa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama bei tunafanya tutoe tu haya yaje mapya.
Ya kusuka.
Au sio?
Okay.
Kwa hiyo inatoka hii, inatoka na Alphard.
Ah.
Anaitaka Alphard na umesema mzee?
Mimi nataka Alphard.
Mzee,
Ah, una familia?
Familia.
Watoto kama wangapi?
Ah, watoto kama watano hivi.
na wajukuu.
Ah, sawa. Hii inakutosha.
Inanitosha, inanitosha. Na wajukuu na nini?
Inaingia hadi abiria 12, sawa. Wajukuu hadi wajawazito na watajifungua watakuwa humo.
Wote.
Usisweti sana, usisweti sana, ina AC kila kitu.
Kwa hiyo mkuu, wewe unataka hii.
Mimi nataka mchuma huu.
Sawa. Sasa hakuna kitu ambacho watu wengi wanakosea kama uongo.
Ndio. Ndio.
Sisi au mimi binafsi uongo sijazoea. Bwana, hii gari toka imepaki ina miaka 6.
Ha?
Miaka 6.
6, okay.
Sita.
Haijatembea tena.
Toka imepaki. Ah, haijatembea, imepaki. Miaka haiwezi kutembea mpaka iendeshwe.
Sita.
Ndio.
Sasa hamna mtumiaji. Kwa hiyo ilichofanya matairi haya ya kubadilisha tairi 4.
Ah.
Zote nne za kubadilisha.
Zote 4 na hizi tairi size 18 hadi 20, yani tairi moja kama laki 6 hivi.
Okay, 6 mara 4 ngapi?
24.
24. 2,400,000. Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Sasa kwa sababu mimi niko najua labda kwenye bei sisi ndio tutaweka tairi, kwa hiyo mtaweka wenyewe.
Unavyoona mzee wangu, kama utaweka we tukupe hela sawa.
Umeleta Sasa ile Alphard ile labda mje hapa muone kidogo. Hiyo.
Ah, na injini nyingine iko nyuma.
Ya nyongeza hii.
Hii ndio ya hii gari.
Ah.
Injini ya hii gari.
Ndio.
Ilikuwa inachanganya maji na mafuta.
Aha.
Mwisho unaweza ukafungua mgahawa.
Sasa kufungua mgawa tena noma. Kwa hiyo hapa hii gari ni nzima, unatoa tu hivi unamwita fundi unaenda kuvirudishia kule.
Ah.
Mimi nilichotaka nyinyi kwanza muone hali halisi.
Sawa sawa. Ndio maana ukasema mimi sitaki uongo.
Hiyo unajua umesikia bwana?
Sitaki uongo.
Hiyo inakuwa rahisi kwetu. Wala haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Na hapo unaona tujaweka namba. Hapa nataka wewe sasa uweke jina lako. Ila kingine wazee, wewe ndio unataka sana.
Hii ndio naitaka mimi.
Kwa hiyo inabidi niongee sana na wewe, wewe utaongea naye kuhusu Alphard. Sasa hii gari pia inatakiwa ipigwe rangi gari nzima.
Gari nzima.
Sasa hapo ndo nikasema kuna ukakasi kidogo, maana rangi hii inaitwa metallic grey.
Naiona ka grey aka ka grey.
Maana tumeenda pale kuuliza kwa muhindi alikuwa anataka kama milioni 4,800,000.
Gari nzima.
Gari nzima.
Kichanganya na zile 24.
Mwambie ukweli watu tutakosa hela.
Ah, mimi sitaki uongo. Mimi sitaki uongo.
Tutakosa hela bwana.
Ah.
Kwa hiyo ni milioni 4.
Bwana kama ipo ipo, Mungu kama amepanga hawa wanunue watanunua. Kwa nini tudanganye?
Zile 24
Hii haina katatizo.
Haina, yani hivyo tu.
Rangi tutapaka yote.
Alafu
Na bomba ya nyongeza hapa ndugu yangu.
na hii milioni 6.
yeye yako bomba hizo zinaitwa exhaust ziko mbili.
Bomba ziko mbili hapa.
Ziko mbili.
Mbili.
Alafu hii asubuhi inatoa maji kwa sababu si ndio imewashwa.
Hii inatoa nini? Inatoa maji au? Ah.
Kwa unaweza ukapigia mswaki. Kwa mfano mimi bro alikuwa anapiga mswaki hapa hapa.
Hapa hapa. Ah!
Nikitoka ulikuwa unakuja na dawa tu, kuja na
Iko poa.
Safi
dawa meno.
Iko poa.
safi sana hiyo.
Iko
Na ukijichanganya inatoa oksijeni vile vile.
poa.
Sasa
Je, moshi? Moshi watoa rangi gani moshi?
moshi haitoi, inatoa Arusha. Sasa mzee wangu kuna kitu hapa nataka tuseme ukweli.
Hebu njoo usikilize huku.
Ndio.
Nilishamwambia huyu mimi ni mkweli. Mimi ni mtu wa ibada. Bwana, hii gari ilipata ajali. Bwana, hii gari ilipata ajali na imeua. Kwa hiyo hapo hamna ya begi hata moja. Ukitaka kuendesha wewe upande na begi lako na abiria nayo na begi. Jumla itakuwa na 2 airbags.
Mabegi mawili.
Lakini haina shida.
Hiyo haina shida. Mbona kule nani kule kwa ngoja kule Dafusi tulikuwa tunaendesha hivyo hivyo.
Haina kashida. Wala hakuna kashida yale.
Tunaingia na mabegi 4, 5, 6.
Wapi?
Ongera umekubali.
Huko tulikokuwepo.
Mzee wangu. Ni bora umekubaliana bwana.
Sasa unaona mimi nimekwambia watu wa kweli uambie ukweli.
Mabegi 6.
Mtu akitaka kitu atataka tu. Hapa tumemaliza kwenye hii.
Hapo tumemaliza.
Haina shida.
Ila ile Alphard unaweka mafuta unaondoka, haina mjadala.
Haina shida.
Kwa hiyo baba, samahani.
Basi
Kwa hiyo hapa kizima ni saiti mila na hichi kioo tu.
Bas.
Vilobaki vyote nani yo sekerepa.
Alafu siti tumeweka za ice.
umwe
Kwa sababu unajua hii gari waliminya sana siti. Kwa tumeweka za ice. Kuna hapa mnakaa wanne, afu wanne tena nane, dereva wa 9, kama kuna mtu mwingine wa 10.
kule mbele 4 na dereva wa 10. Haina shida.
Na kuna siti ile ya dereva ile anaweza taka pakata watu watatu huko anaendesha. Sababu wengine wana vipaji.
Sasa hiyo nakwambiaje?
Hamna tatizo.
Kule tulipokuwepo sisi mimi na bwana.
Wapi mlikuwepo?
Huko tulikokuwepo, huko tulikokuwepo.
Huko.
Basi mimi kwa haya maelezo sasa bana, wanafanya kazi wapi?
Ngoja basi nikwambie.
Huyo kama huyo mmoja anayetaka huyo.
Acha kupinda pinda, wanafanya kazi wapi?
Katoka Sudan huyo mmoja.
Yupi sasa?
Huyo tunayemuuzia hii BMW.
Ah.
Ndio.
Wakuu.
Eh.
Bwana samahani, bwana tulikuwa tunajadiliana kidogo hapa kuhusu malipo.
Bila samawani, bila samawani.
Mnalipaje?
Sisi tunakuachia wewe.
Kulipa sisi utakavyotaka wewe.
Yani hamna
Ah.
Benki au sasa hivi hapa hapa haina shida.
katatizo. Wala hakuna kashida.
Sawa.
Make tukuona unabeba begi si
Ah, nilikuwa nataka nitoke ila kwa sababu ya biashara.
ndio sasa tukutokeshe.
Sawa, sasa lakini cha mwisho labda. Nyinyi labda mnafanya kazi mnajihusisha na nini?
Sasa hiyo tuachie sisi wenyewe.
Sisi misheni tauni, misheni tauni. Yaani tupo tupo tu mitaani tunazunguka zunguka basi. Jioni kula na kulala.
Wana hela keshi hawa.
Asubuhi kumekucha.
Kwanza samahani, samahani.
Mkuu,
Si mnakuja kununua magari au unataka kujua maisha yetu tunavyoishi?
Ah, sasa lazima tujue kwenye mkataba kuna sehemu ya kuandika kazi. Nitaandikaje? Kazi niandike jobless, jobless unapataje hela?
Sasa kazi utaijua humo katika kuandikisha na kusaini na kazi.
Ah, wewe nimesikia kama umetaja neno Darfur, sijui Sudani.
Achana na madafu tu lela bwana, tuondoke.
Sasa
Yaani hapo kanakotakiwa kula hela tu.
Unaweza kusema tena madafu tunakosa hela isee.
mimi nataka tuone ile gari. Mimi nataka tuone ile gari.
Ah, waambie mimi siwauzi wanajeshi.
Unahitaji kuuza gari ya Samini unatoka na tuondoke.
Siuzi kwa wanajeshi.
Sasa mzee wangu,
Imekuwaje mbona mnapigana na magari?
Baba vipi? Mbona mtandika makofi?
Ah, mna mimi nataniana naye huyu.
Sasa kutaniana ndo.
Waambie, waambie.
Sasa kutaniana ndo msukuma sukuma.
nani anasema eti hauzi tena?
Wewe mzee.
Njoo kwanza basi.
Anasema hauzi tena
Hebu
Njoo, njoo, njoo.
eti.
njoo kwanza.
Wakuu, mimi naona magari acha tu yakae hapa.
Njoo.
Kwa
Mzee wangu
Sasa ngoja nikwambie.
nini akae sasa?
Ngoja, njoo, sogea, sogea, sogea.
Haya, ongea mkuu.
Sawa.
Unajua wewe kijana sisi tuko na shughuli zetu huko.
Shughuli gani?
Tulikuwa posta, tuna mambo yetu.
Shughuli gani nataka nijue.
Sisi na mambo yetu tu Mission Town.
Misheni tauni, misheni
Sawa.
Huyu katupigia simu kwamba huku bwana kuna magari.
tauni.
Alafu sisi tumeacha kazi zetu tumekuja mpaka huku, alafu unasema magari uzi, maana yake nini? Na sisi tunataka.
Kwani mkuu, kwani tunalazimishana?
Lazima kwa sababu sisi tumetoka kwetu tunataka hayo.
Kwani hamtaki kusema kazi yenu?
Kazi gani? Unataka wetu kazi gani?
Kwenye mkataba mimi naandikaje pale? Nikiandika oh, jobless, jobless anapataje hela?
Utaandika tu.
Wewe waambie nilichokwambia.
Huyu vipi huyu?
Ngoja kwanza.
wamesema
Haya kuhusu.
Sawa, nihusu. Mimi si ndo nauza mimi na gari ya
ndugu zanguni, mimi ndo nimewaleta hapa na ndo nimewaunganisha na huyu bwana. Akishasema hauzi hauzi.
Sasa mbona anakusukuma sukuma?
Kwa hiyo mimi naelewa naye.
Waambie sababu.
Wewe, alo wewe, bwana, hebu njoo kwanza.
Ngoja mzee wangu unanifanyia
Njoo kwanza.
Mzee.
makazi.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sawa.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sawa.
Kaa chini.
Sawa.
Afande, hebu mchukue huyu. Huyu tie mchukue.
Adumbukie mwe, aingie mwe, alale mwe.
Ah, unaona dogo, nimekuambia siuzi magari kwa wanajeshi.
Tumbukiza humu. Hebu mtumbukize, ingia humu.
Mimi siuzi kwa wanajeshi.
Ingia humu ndani.
Siuzi magari kwa wanajeshi.
Nani kakwambia sisi wanajeshi?
Nani kakwambia sisi wanajeshi?
Nimekuambia dogo, Kimaro.
Nani kakwambia sisi wanajeshi?
Kimaro, mbona unamuita huyo afande?
Nani kakwambia afande?
Mbona unamuita huyo afande?
Nani kakwambia sisi wanajeshi?
Mbona unamuita huyo afande?
Nani kakwambia sisi wanajeshi?
Sisi wanajeshi.
Unaona hao korofi.
Sina wamesema ukweli sasa.
Wakorofi vipi? Wakorofi vipi? Halo afande, twende nayo, twende nayo.
Sikiliza, sikiliza.
Tuondoke naye.
Mimi toka mwanzo mlivyoanza kila kitu mnakubali.
Twende nayo. Nakwambia twende na wewe, twende, twende.
Mzee wangu
Aliyekwambia sisi
Watu wewe na wewe njoo,
Sikia bwana.
wanajeshi nani?
njoo.
Ah, kila kitu wanakubali hao wanajeshi.
Twende. Haya, watu twende, twende. Aone sasa leo madafu hivi.
Mimi siuzi gari kwa wanajeshi.
sasa kimoja.
Mimi siuzi gari kwa wanajeshi.
Twende.
Unaongea ukweli, kaongea ukweli wa nini
Sisi ndo wanaume wa shoka sisi
Na mimi
bwana?
mwanangu.
nimekwambia kila saa nakubali.
Na twende kama unakubali unakubali.
Kaandikisheni gari.